Hongera kwanza kwa ushindi. Tuambie imetimia kwa asilimia ngapi kile ambacho ulikuwa unafikiria kichwani dhidi ya Singida?
Zimetimia kwa 100%. Malengo yalikuwa ni pointi 3 na hali ya hewa ilivyokuwa leo, mvua ilivyoanza asubuhi, tulikuwa tunakuja kwenye mchezo huu tukiwa hatuna focus ya kupata magoli mengi, tulikuwa tunataka tupate pointi 3, na uliona pia aina ya wachezaji wetu kwenda kutafuta pointi 3. Mwenyezi Mungu ametujalia tumefunga magoli kidogo mengi zaidi na hatujaweza kuruhusu magoli yetu kuweza kuruhusu goli. Maana yake tumefanikisha hii project ya Singida kwa 100%. Sasa tunahamia nguvu zetu kwenye mchezo unaofuatia. Mchezo unaofuatia ni Kariakoo Derby na ni mechi ngumu, mechi kubwa ambayo kwa hapa nikiwaambia mipango yake imeshapangwa nitawadanganya. Tunasafiri tunakwenda Dar es Salaam na kesho inshallah tutakutana na ndugu zangu waandishi wa habari, tutakwenda kuzungumza tunaingiaje kwenye Kariakoo Derby.
Sawa. Kwa upande wako ilikuwa ni mechi ya namna gani dhidi ya Singida? Kama iliwachukua muda hivi kupata goli.
Hii mechi kwa kiasi kikubwa hii mechi imeharibiwa na mvua. Yaani hiyo hakuna uchambuzi unaweza kufanya. Kiasi kikubwa mechi imeharibiwa kwa mvua. Commitment ya wachezaji wetu wamejitoa, wameweza kupambana kucheza katika mazingira hayo, tukaweza kupata pointi 3 na magoli 3. Kwa kiasi kikubwa hii mechi imeharibiwa na mvua. Ila sasa sisi kwa sababu tuna class zaidi, chance kama hizi za kina Aziz world class kabisa. Yaani magoli yale Sheikh yanafungwa kwenye Premier League huko, yanafungwa kwenye UEFA Champions League Ulaya kabisa yani.
Ulaya hiyo.
Funga goli la hatari. Hizo ni class binafsi ambazo players wako nazo kuamulia matokeo. Gede umeona chance anapata chache anafunga. Kwa hiyo mechi ya leo ukimwona kuna mchambuzi anaichambua sijui 4-4 ngapi ngapi, anawadanganya tu watu. Hii mechi kwa kiasi kikubwa Yanga wameiamua kwa sababu ya quality binafsi ya wachezaji kufunga kwenye nafasi chache zinazopatikana kwenye mechi.
Wanasema
Gede leo kafunga Ali, inawezekana ikawa ni gharama kuelekea dabi au anatuma ujumbe kuelekea dabi.
Hapana, Gede ni mchezaji ambaye sisi tunapotoka mechi na Mamelodi amekuwa na mwendelezo mzuri. Na mnafahamu toka tumemsajili ni kipindi cha dirisha dogo. Kwa hiyo tunasema ameanza kuchanganya fitness yake imeanza kukaa vizuri, pata match fitness na mambo yanakwenda. Wala niache jamani ndugu zangu. Wala niache watu hao.
Basi neno moja kwa wananchi.
Kariakoo Derby ni tarehe 20 na shughuli tunakwenda kuianza kesho Jumatatu inshallah. Asanteni bwana. Sheikh, wananiacha watu.